Linasema hivi: mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi anamwambia Sulemani mtoto wake. Daudi anamweleza Sulemani mtoto wake, anasema mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Daudi, Sulemani ni mtoto wa Daudi. Bwana asifiwe sana. Baba yake ni Daudi. Daudi anamwambia Sulemani, wenye dhambi wakikushawishi wewe mwanangu usikubali. Bwana asifiwe sana. Ukisoma pale mstari wa 7 ile wa kwanza anasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Bwana asifiwe sana. Kwa nini anamwambia mtoto wake? Anasema wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Historia inasema kwamba Sulemani, mfalme Sulemani ndiye aliyebahatika katika dunia hii kuoa wanawake wengi wasioweza kuhesabika. Bwana asifiwe sana. Lakini baba yake Daudi anamwambia Sulemani, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Usikubali. Anaeleza, ukisoma unaeleza, mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako. Anasema yasikilize mafundisho ya mama yako. Anasema yatakuwa kilemba kwenye maisha yako, manake yatakusaidia. Mafundisho ya baba yana nguvu kwa mtoto wake. Mafundisho ya mama yana nguvu kwa mtoto wake. Mama anaona mbali kuliko mtoto. Mama anatazama mbali kuliko mtoto. Baba anaona mbali kuliko mke wake. Bwana asifiwe sana. Wanaume tuna mawazo ya mbali, wanawake wenzetu wana mawazo ya karibu. Bwana asifiwe sana. Sisi tuna mawazo ya mbali. Mwanamke anawaza tu, mume wangu kifa watoto watakuwaje? Lakini sisi tunawaza mbali. Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mikono namna hii. Jamani, haleluya. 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 Kuna watu bado wamelala, si baridi bado imewashika. Anamwambia wenye dhambi wakikushawishi wewe mwanangu usikubali. Anamketisha mtoto wake Sulemani, anamfundisha maadili ya Mungu. Anasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Manake mtu yote ambaye amekubali kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi katika maisha yake, lazima awe na maarifa, lazima awe na ufahamu tofauti na watu wengine. Lazima atembee tofauti na watu wengine, lazima aongee tofauti na watu wengine, lazima atazame tofauti na watu wengine. Manake maarifa ya Mungu aliye hai yameingia ndani ya mtu. Ndio maana Daudi anamwambia Sulemani, kumcha Bwana sio kunicha mimi, sio kumcha Daudi. Anasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Bwana asifiwe sana. Jamani, haleluya. Haleluya. Unapokuwa umemcha Bwana, unapokuwa umemwamini Yesu, manake ghafla umebadilika tofauti na watu wengine. Usiishi kama watu wengine, usitembee kama watu wengine, usitazame kama watu wengine. Tayari wewe umehama kwenye ufalme huu, umeenda ufalme mwingine, na ule ufalme mwingine una taratibu zake. Bwana asifiwe sana. Anasema mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Bwana asifiwe sana. Wenye dhambi wakikushawishi wewe mwanangu usikubali. Haleluya. Wenye dhambi ni wengi. Wenye dhambi wana sura nzuri. Wenye dhambi wana ipufi nzuri. Wenye dhambi ni watu wanaoongea vizuri, mdomo wao unaweza kukuvutia. Anasema mwanangu, wenye dhambi wewe wakikushawishi usikubali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Umekubali wangapi na umewakataa wangapi? Kwenye maisha yako umewakubali wangapi? Watu gani wamekuja kukushawishi? Watu gani wamekushawishi ukawakubali? Lakini Daudi anamkalisha mtoto wake. Daudi alimwombea mtoto wake maadili mema, kwa sababu anasema mjue Mungu wa baba yako. Haleluya. Daudi anasema nilikuwa kijana na sasa ni mzee, sijaona mwenye haki akiwa anaomba chakula barabarani. Daudi anaongea. Bwana sasa. Daudi anazungumza, anamsifia Mungu wake.
Aliyemtumikia, anamweleza mtoto wake Mungu aliyemtumikia, uzuri wa Mungu anayeishi ndani yake, uzuri wa Mungu. Haleluya! Uzuri wa Mungu. Huwa na ujasiri wa kueleza uzuri wa Mungu kwa watu, huwa na ujasiri wa kuongea vizuri matendo mazuri kwa Mungu. Usiwe mtu wa kujieleza, bali matendo yako yakutambulishe kwamba Yesu yuko ndani yako. Anamkalisha mtoto wake, mwanangu Daudi, mwanangu Sulemani, najua una hela nyingi, najua una pesa nyingi, najua una kila kitu, lakini mwanangu, shika sheria za Baba. Haleluya! Shika sheria za Baba, shika maagizo ya Bwana, shika sheria. Anamwambia ni tajiri ambaye hajatokea tajiri mwingine duniani. Sulemani alikuwa ni tajiri, hajatokea tajiri mwingine duniani kama Sulemani. Alafu Mungu akamwambia Daudi, hutanijengea hekalu, atanijengea mtoto wako, kwa sababu wewe ulikuwa ni mtu wa vita, hutanijengea nyumba, ila mtoto wako atanijengea nyumba. Bwana asifiwe sana. Anasema mahali hapo watakapolia watu, watakapolia kwa ajili ya nchi yao, mimi Mungu nitasikia sauti yao, nitashuka kwenye hekalu hilo na kuleta majibu. Jamani, haleluya, haleluya, haleluya! Oh. Kama mtoto wako mweleze uzuri wa Mungu, mweleze mtoto wako maisha ya Mungu alivyo, mfundishe mtoto wako mali ya Mungu, maana wewe umemcha Bwana. Maanake wewe na mimi tumekuwa na maarifa. Kaa na mtoto wako mweleze kwamba hili jambo halifai. Haleluya, tupungiane mikono namna hii. Namba moja nimeandika hivi: dhambi inapoingia kwa mtu inaingia kirahisi sana, lakini utokaji wake unasumbua sana. Haleluya! Dhambi inapoingia kwa mtu inaingia kirahisi sana, lakini utokaji wake unasumbua mno. Haleluya! Kwa nini Daudi anamwambia mtoto wake? Anajua gharama ya dhambi. Dhambi inapoingia kwa mtu inaingia kwa jinsi, inaingia kwa vitu vizuri, inaingia kwa vitu vinavyopendeza, inaingia kwa kitu ambacho kinatamanisha, lakini mwisho wake lazima ikusumbue namna ya kutoka, lazima ikusumbue namna ya kuondoka. Ndio maana Daudi anamkalisha Sulemani, anasema mjue Mungu wangu ninayetembea naye, ninayeishi naye. Haleluya. Naposema dhambi, Bwana sio sana, naomba tuangaliane vizuri. Naposema dhambi, ugumu wake wa kutoka ni vigumu sana. Hii maiki inayoongelea hii ipo kwa ajili ya dhambi. Isingekuwepo dhambi, hii maiki isingekuwepo. Hicho kitu ulichokalia kipo kwa ajili ya dhambi. Dhambi isingekuwepo, kiti kisingekuwepo. Huyu mchungaji aliyepo, pasingekuwa dhambi, asingekuwepo. Kazi asingekuwa nayo ya kufanya, manake dhambi haipo. Hivi vyombo vipo kwa ajili ya dhambi, kuhakikisha dhambi inatoka kwa mtu. Haya, hivi marumaru hizi zinazoweka ni kwa ajili ya dhambi. Ujue ugumu wa dhambi. Bwana asifiwe sana. Naomba uelewe ugumu wa dhambi, namna ya kutoka ni kazi. Yaani mwenyewe niko hapa kwa sababu ya dhambi. Dhambi isingekuwepo, nisingekuwepo hapa. Nije kufanya nini wakati wote ni watakatifu? Nitasema nini wakati wewe ni mwema? Nitakuzungumzia nini wakati Mungu ni kila kitu nakifahamu? Wanachagua viongozi wazee wa kanisa kwa sababu ya dhambi. Ili dhambi ni ngumu kutoka kwa mtu. Wapo maaskofu kwa sababu ya dhambi, wapo mitume na manabii kwa sababu ya dhambi.